Yeah, welcome back again to DNTV. Kenyans, mazee, very soon sisi tumemalizwa. Do you know why? Mr. Excellency William Samoei Ruto yesterday aliweza kupokea 1.7 billion, my people, kutoka kwa USA in order aweze kutengeneza the Ebola quarantine hapa Kenya, my people. You know USA hawataki watu wa Ebola, lakini Mr. Excellency William Samoei Ruto anaitikia wakuje pale Kenya, my people. Na mnajua vizuri Kenya hakujawahi onekana kesi hadi moja ya Ebola, my people. Ebola inakuanga pale DRC and Uganda, na hao wazungu wanapata hizo Ebola huko DRC na Uganda, lakini USA walisema hawataki watu wao, acha wakae Afrika na badala wakae kwa hizo mainchi ambazo wamepata hiyo ugonjwa, my people, wanaletwa Kenya. Why? Because Mr. Excellency William Samoei Ruto ameitikia kupewa pesa. You know, he is greedy. Kila wakati anataka pesa. My people, we should reject this. Na nasikia kwanza inajengwa pale upande wa Mount Kenya kwa sababu unajua tu vizuri Mr. Excellency William Samoei Ruto na watu wa Mount Kenya ni kama ako na chuki, my people. And so aliitikia pesa ikuje ijengwe Kenya, Ebola ikuje kuanze kuwa na aziz ma quarantine sijui manini, mgumambo mkae kwa nyumba 2027 general election ipostponiwe, ndio Mr. Excellency bado aendelee hapo, my people. You know this guy kutoka ingie inakuwa tu tamaa kila wakati tamaa, kile kitu ikifanyika ikuwa na pesa anachukua pesa, my people, ya hataki kujali what is happening next, my people. Na saa hii IMF iliweza kufunga Kenya, hawezi kopeshwa tena because Mr. Excellency William Samoei Ruto amekopa ya kutosha na ameshindwa kulipa that loan, my people. You know Kenya manze inaendelea kuisha, my people. Let's check this video. Watu wa Nanyuki, my people, wameweza kusema they will not, hawataitikia that Ebola quarantine center ikuje ujengwa pale Nanyuki. Heri watu uwe, my people, before Ebola ikuje iwamaliza, my people. Before you continue, let's check this video tusikie vile watu wa Nanyuki, my people, sorry, walikuwa wanasema huko.
Ebola, madaktari wanasema ni ugonjwa ambao haujapata tiba mpaka sasa.
Uganda wamefunga boda yao na Congo juu ya Ebola. Rwanda wamefunga boda yao. Burundi wamefunga boda yao. America, Secretary of State amesema hataki any cases of Ebola kuonekana huko. Mimi nataka niulize rais aje, America they have the best medical care in the world. Mbona wasibebe watu wao wapeleke huko?
Hizi dakika 5 hazijaisha, tumeona ndege ambayo kubwa ni Amerika imekuja hapa juu na imekuja hapa. Ni vizuri watu waelewe ya kwamba wale watu wanafanya huko Laikipia Air Base tunaishi na wao hapa. Mimi ninashutumu hiyo jambo.
So Kenyans, the other day Mr. Excellency William Samoei Ruto after amenyimwa loan pale na IMF, my people, alikimbilia akaenda kwa French, my people, akaweza kuambia sijui the French president akuje huku hivi waweze kujenga camp ya masoja, my people, na tunajua tu ni madeals hapo waliweza kupewa pesa in order aweze kukubali hiyo jeshi kuja ikampu huku Kenya, my people. Very soon Kenya tutauzwa kama mchezo. You know this guy hataki kujali what is happening hapo next after ametoka kama president, my people. Kazi yake tu ni kukopa, anakopa, hataki kujali, anaongeza tax, my people, kukoza anajua vizuri masiku zake zinaisha. Alafu tena Wakenya ni sisi wajinga because one day those politicians will come here to the ground, my people, waweze kutu bribe na 1000 bob, waweze kutu bribe na 500, my people, na wewe ukipatiwa hizo 500 unaenda pale hivyo ukisema oh sijui ati oh two term, oh ni nini, my people, wamefanya kazi. Hakuna kazi wamefanya, barabara zimeharibika, kila kitu, my people, wanaharibu Kenya, tax imepanda, lakini wewe unaimba tu two term kwa sababu ya kupewa hii 500. Hii 500 hadi ukiweza count zile mavitu umeweza kufanya, my people, haiwezi tosha. You know it's so sad. In 2027, let's be wise, my people, you vote very well na uweze kuvote leader ambaye manzi ataleta mabadiliko kwa hii Kenya, au sio? Remember to subscribe, hit the notification button, like this video and also leave opinion under the comment section below.